Si unajua Jemo.
Jemo nini? Jemo nini?
Unajua Jemo anataka.
Si simu ni yako.
Si anataka.
Si simu ni yako.
Si unajua na anataka sister.
Anataka nani?
Dada
Dada yangu. Mnachati na sister yangu unanidanganya ni Jemo.
Jemo, Jemo sasa.
Jemo mgani? Jemo mgani? Unachati na nani?
Kwani ni wangapi wanakujanga kwangu?
Eh, wanakujaga kwako, wanakuja kutumia simu yako.
Ni wangapi? Si ndio?
Alafu unachati, yani unataka kuniambia, yani unataka kuniambia ah ah.
Ah, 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 ah.
No! Unataka kuniambia una date na sister yangu.
Ah, wacha mimi na date nikwambia Jemo.
Sister yangu. Sister no.
Ah, Jemo.
Jemo mgani?
Utapasua simu.
Hebu tu hapana, kwenda huku.
Leta nikushikie simu yako.
Unachat na nani huyu hapa? Eh?
Huyu ni dada yako.
Huyu ni nani? Unamwambia nini? Ati uongezee nini?
Ni dada yako.
Dada yangu. Eh?
Si ndio?
So una date dada yangu.
Jemo ana date dada yako.
Hebu tuone hii
Wewe, hebu tu leta.
Mbona unanilazimisha ni
Acha
Ah, ah,
date?
tuone baba brother, usifiche, usidelete
hizi ni nini? No, hizi ni nini?
na hii nguruwe. Unataka kunicho. Si ni umecheat.
Sasa unaniharibia familia.
Na sufu hata mali yako.
Wewe hata wewe brother.
Ah, wewe usitulete.
Decision ya bwana yake. Kama bwana yake anaweza nioa ni sawa, na kama hizi nioa ni sawa, yote ni sawa.
Nimesikia sister yako akisema hujui hata bei ya panti. Utaweza kulisha huyo mtoto mwenye umebeba?
Si nitatafuta kazi, nitarudi mahali nilikuwa nafanya kazi.
Nani atakuemploy na mimba?
But saizi haijakuwa kubwa.
Hmm?
Saizi haijafika. Bado haionekani.
Mama Shani, sasa huyu ni dadako, lazima tutafute solution. Juu ni wewe ulimtoa nyumbani ukamleta kwako.
Mi sikumleta kumpea bwana, nilimleta anisaidie kama sister yangu. Huh? Hizo stori zingine zenye ako nazo ni yeye alijitafutia. Si umesikia nikimuuliza, hakuna kitu msichana anakosa kwa nyumba yangu, hakuna.
Nimesikia hujui bei ya kitu.
Kila kitu mi namprovidea nikijua ni dada yangu. So is there, kuna kitu tunaweza tukaongea tena zaidi ya hapo, mimi na yeye?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Vile tu umeniambia unataka kuongea na dadako. Ndio huyo hapa, muweze kuongea tusolve hii kitu, si ndio mama?
Mm.
Eh, ndio huyo hapa, mwambie ile kila kitu chenye umesema tukiwa na wewe, mwambie ndio huyo hapa.
Sasa Susi, nikuulize, ni nini tunaweza tukaongea na huyu msichana? Huyu ni msichana wetu, mdogo wangu, na hakuna kitu atatuambia ati ni uongo ni nini. Si kila kitu tumeona kwa message. Si msichana ndio huyu, si ashaninyang'anya bwana, ni huyu tu. Na ni nini tutaongea?
Wacha nikwambie sis.
Wewe ikiwa wewe na kulingana na hiyo story venye umeifuatilia, si unaona tu kweli msichana wako na bwana wangu ushaninyang'anya bwana.
Sis, wacha nikwambie.
Ah, ushanikosea, umenikosea.
Wacha nikwambie. Sikia, sikia nikwambie. Ilikuwa hivi.
Hii ni dama, unaweza nifanya hivyo vyote. Mimi nakulea vizuri eh? Hakuna kitu kwa hiyo nyumba upati eh? Na kutoa hata pesa zangu mimi mwenyewe nakupea.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Wacha nikwambie vile ilikuwa.
Unaenda into miles kulala na bwanangu, kuninyang'anya bwana.
Wacha nikwambie vile ilikuwa. Wacha nikwambie.
Dama, unaniharibia ndoa.
Sikia, sikia, sikia nikwambie. Ilikuwa hivi, bwana yako ndo aliinsist sana. Unaona? Alinihitaji sana. Sasa mimi ningefanya aje sis?
Bwanangu namjua, hakuna venye Brian anaweza enda kinyume na mimi.
Sasa sis, kama mwanaume anakufanyia kila kitu, wewe utakataa aje kumsikia kenye anasema?
So ulimsikia? Unataka kuniambia ulimsikia?
Si ati sikumsikia.
Ah ah, ulimsikia, ulimsikia, ha?
Nilimsikia, nilimsikia, ndio nilimsikia, but unasikia vile nasema, nilimsikia kenye alikuwa anasema.
Ulimsikia.
Na mimi nami sikuwa na kijana wowote ama mzee wowote. Unaelewa?
So ukaona bwana wangu ndiye mzee wako.
Si hata hivyo, kama yeye mwenyewe alitaka.
Acha kuongea ujinga, acha kuongea.
Kidogo mama, msipigane, msipigane, hapana. Mama, please, msipigane. Tuko hapa kusolve, kujua ni nini kilicontribute ajipate hadi hapo.
Yaani hata huna akili, huna adabu. Hmm? Umekuwa tu kukua maua maridadi, msichana mkubwa bila akili, unakuja kulala na bwana wangu.
Na kama yeye mwenyewe ndo alitaka, ulikuwa unataka nifanye aje?
Usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Ulikuwa unataka nifanye aje? Hmm?
Venye Brayo angetoka saidi yangu akutafute wewe, ni wewe.
Hapana, mwanaume mwenyewe ndo alikuwa ananitafuta, ananifanyia shopping, ananifanyia kila kitu.
Tukimuita unaweza sema hivyo venye wewe unasema ha?
Si yeye mwenyewe alikuwa ananifanyia kila kitu.
Tukimuita hivyo hivyo unasema ni yeye alikuwa anakutaka, unaweza ukasema.
Si ndio kuja muite akuje hapa saa hii.
Dama, nikuulize.
Muite.
Yake ndo aliinsist ananitaka. Mimi ningefanya aje?
Lakini pia wewe huku huoni kama unakosea?
Hapana.
Haungekataa?
Ndio ningekataa, but si unaona bwana yake alifanya aje?
Unasikia, unasikia venye anasema hapana, eh? Anaona amefanya kitu mzuri. So unasikia anasema hajakosea, so uko sawa, uko right.
Ndio najua nimekosea.
Hmm? Uko right, uko na mzee, ushapata mzee, unanyang'anya sister yako mzee.
Sio hivyo, sio hivyo.
Eh?
Unasikia? Sio hivyo. Bwanako mwenyewe ndo alikuja kwangu.
Wewe si unamjua ni bwana yangu.
Ndio ni bwana yako. Sasa mimi ningefanya aje?
Akikuja kwako hakuna venye ungemkataza.
Mimi ningefanya aje?
Hmm? Hakuna venye ungemkataza.
Hakuna kenye ningemwambia ama ningemkataza.
So ukakubali unalala na bwana yangu.
Hapana. Sasa ningefanya aje na ameinsist?
Eh? Bwana wewe ni sister yangu.
Na kwanza hukukuwa hapo. Na hata hukukuwa hiyo wakati.
Mdogo wangu unalala na bwana yangu aje sasa?
Hata nikilala na yeye hukukuwa hapo.
Hiyo ni heshima gani? Eh?
Au kukuwa hapo, ulikuwa OC.
So ni right yako kulala na bwana yangu.
Sio ati nimesema ni right. Unasikia? Yeye mwenyewe aliinsist. Mimi singekataa, ningekubali.
So ujielewi, unalala tu na mtu bora ame insist.
Si kulala na mtu yote, nilala na yeye. Ume understand vile nimesema, sis? Na yeye mwenyewe yeye
Usiniite hivyo. Ukome hiyo jina, ukome kabisa, unikome, usiwahi sis tena.
ni sawa, ni sawa, ni sawa, sitakuita, haina shida.
Unikome. Kama ni huyo bwana, si ungeniambia mapema nikuachie.
Yeye mwenyewe ndo alinitaka. Kama yeye mwenyewe alinitaka.
Akikutaka hakuna venye unaweza jisimamia useme hapana.
Kwani wewe hizo siku zote hujakuwa ukituona tukikuwa na yeye? Tumekuanga tu na yeye.
Unasikia venye ananijibu? Unasikia venye ananijibu?
Tumekuanga na yeye pamoja.
My blood sister ananijibu hivyo.
Tumekuwa na yeye. Hata uende uzae tulikuwa na yeye.
Usiongee. Unasikia? Unasikia?
Mimi
Usiongee.
Mama, usipigane.
usinipoint. Mimi usinipoint.
Usiongee hivyo Dama.
Mimi usinipoint.
Dama unasikia?
Mimi usinipoint.
Usiongee hivyo tena.
Mimi usinipoint.
Umesikia? Eh? Umesikia?
Mimi
Msipigane.
Usiongee hivyo.
usinipoint.
Eh? To an extent unalala na bwana
Cool down, Mama Shani, cool down.
Mimi usinipoint.
yangu, then unaniambia ujinga.
Mimi usiniambie.
Unasikia? Eh? Unanijua lakini?
Mimi usiniambie.
Hmm? Nisikwambie nini? You know me. Eh?
Nikwambie nini?
Ni nini?
Hebu niambie.
Ni nini wewe?
Wewe unasema nini?
Eh? Nashinda ukilala na bwana wangu kila mara. Eh?
Wacheni, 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 Mama Shani.
Unajua naweza nikaua huyu mtu.
Wacha Mama Shani.
Naweza nikamuua vizuri.
Wacha, hapana.
Sasa wacha ni deal na huyu.
Hapana, Mama Shani.
Hawezi ninyang'anya bwana na anashinda hapa akiongea
Mwacha
Fight is
vibaya.
anipige.
Hmm?
not so. Hapana, Mama
Mwacha
Hapana.
Shani, wachana na yeye.
anipige.
Wacha nichape huyu mtu ashike adabu.
Mwacha anipige, si
Cool down,
No.
unipige.
cool down, Mama, please.
No.
Cool down, cool down, please. For the sake of the baby.
Sasa unakasirika nini?
Cool down.
Unasikia venye anajibu?
Wachana na yeye, wachana na huyu mtu.
Aoni, hata aoni ni nini inanikasirisha.
Dama, cool down na wewe.
Huh?
Wachana na yeye, please. Cool down, mama.
Wewe.
Msipigane. Msipigane na kuomba. Ona mama.
Wewe.
Wewe ni
Wewe.
Sasa unaambiwa ukweli na
sister yake mkubwa.
Na kusema
Wewe ni
unakasirika.
nyumbani.
mkubwa. Ni sawa, ni sawa, msipigane lakini.
Na kusema kwa wazazi. Na kusema nyumbani.
Ni sawa wewe.
Unaambiwa ukweli na unakataa.
So unaona? Unasikia hizo statements za huyu msichana?
Si ni ukweli?
Dama, utulie na wewe. Unachukua bwana ya mtu na bado unataka kufight na yeye.
Sasa si mimi namwambia ukweli. Si alikuwa anataka kujua ukweli. Na ameenda kwa text za bwana yake akapata ni ukweli.
Unaweza nifanyia hivyo Dama?
Na si mimi nimemwambia ukweli.
Dama, unaweza nifanyia hivyo?
Sasa ni wewe ulikuwa unataka nikwambie aje?
Ha?
Si ulikuwa unataka ukweli.
Hata una adabu, uniheshimu mimi kama mkubwa wako.
Wewe ulikuwa unataka ukweli.
Mama,
Wewe ulikuwa unataka ukweli.
Na kubebea mizigo na bado uniheshimu.
tulia, tulieni.
Eh?
Ulikuwa unataka ukweli. Sasa si mimi nimekuambia.
Nikuulize. Umekuwa ukiishi na dadako, si ndio?
Hmm.
Nini kilifanya hadi wakaenda kukuja kuishi na wewe kwako? Si ni mimba ndio ilifanya?
Hmm. Yeah.
After umejifungua kukakaa na yeye, uliona ni vyema ukae na yeye that long bila kumtafutia kazi ama kitu ya kufanya?
Okay, mi nilikuwa in that process ya kumtafutia kazi. Hmm?
Inaweza kuwa maybe amekaa idle sana ika contribute.
Juna hapana, si idol. Unajua sasa mi
Na unajua nini? Huyu sister yangu alinitoa kwa kazi.
nilimlea kama mtoto wangu. Nilimlea na hata kama nilikutoa kwa kazi, ni nini sikuwahi kukupea kwa hiyo nyumba?
Nilimwambia awache nimfanyie kwa kazi.
Hata kama nilikutoa kazi, ni nini basi unarukisha mdomo?
Sijasema ati umekosa kunipatia kitu. Si bwana wako ndo si bwana wako ndo mwenyewe alikuwa ananitafuta.
Inafaa unyamanze. Eh? Keep quiet.
Msifight.
Nyamanza.
Tuko hapa kusolve.
Unarukisha mdomo na umenikosea na hakuna kitu sikupe.
Pigana.
Unanunuanga buds? Unajua bei yake? Na si unatumia, na si unatumia.
Na si huwa nakufanyia kazi za nyumba. Na si huwa nakusaidia.
Unajua bei ya panti?
Na sina kuleleanga mzee na watoto wako na mtoto wako.
Na si unatumia. Unasikia venye ananijibu huyu? Na kuua wewe.
Hapana, tusifikie hapo. Lakini Dama na wewe, mbona ufanyie dadako hivyo?
Sasa kama bwanake aliinsist ningefanya aje?
Si mtu ukataa.
Bwanake ndio shida, sio mimi. Bwanake ndio shida.
Sawa basi. Kwa text tuliona ana expect mtoto.
Eh.
Anaweza tuambia baba mtoto ni nani?
Dama.
Dama.
Bwana mtoto ni baba yake, ni bwana yake.
Bwana sistako.
Unasikia?
Eh.
Dama. Ha? Uko na mimba ya bwanangu?
Sasa mimi ningefanya aje? Ningefanya aje?
Mzee anajua.
Bado hajajua. Labda mkimuita hapa ndo nimwambie.
Kwa text ndio umemwambia kuja ongeza masikio. So meaning anajua.
Ndio anajua but sijamwambia face to face.
Dama unanichanganya.
Nilikuwa nimemwambia akuje. Nilikuwa nataka nimwambie face to face.
Akiongeza masikio kwa nyumba ya Mama Shani.
Akikuja.
Okay, kama anakupenda mbona sikurentie place? Hapo unaona kama kuna love ama unatumika?
Hapo nilikuwa nimemwambia anirentishie nyumba.
Kasaka kirio monu.
Ai, hapana.
Chance.
Hiyo ni uongo ndio unasema. Ni nyamaza ya nini? Siwezi nyamaza. Sina kuambia ukweli. Sio mwenyewe unataka kujua ukweli ya bwana yako. Na ulienda kwa text ukasema unataka kujua ukweli.
We.
Basi mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
So meaning mimba ni ya Baba Shani. Iko how many months?
One.
1 month. Na ushakubali
Nimekubali.
kuwa bibi wa pili.
Mimi hapo decision ni ya bwana yake, sio yangu. Decision ni ya bwana yake. Kama bwana yake anaweza nioa ni sawa, na kama hizi nioa ni sawa, yote ni sawa.
Nimesikia sister yako akisema hujui hata bei ya panti. Utaweza kulisha huyo mtoto mwenye umebeba?
Si nitatafuta kazi, nitarudi mahali nilikuwa nafanya kazi.
Nani atakuemploy na mimba?
But saizi haijakuwa kubwa. Saizi haijafika. Bado haionekani.
Mama Shani, sasa huyu ni dadako, lazima tutafute solution. Juu ni wewe ulimtoa nyumbani ukamleta kwako.
Mi sikumleta kumpea bwana, nilimleta anisaidie kama sister yangu. Hizo stori zingine zenye ako nazo ni yeye alijitafutia. Si umesikia nikimuuliza hakuna kitu msichana anakosa kwa nyumba yangu? Hakuna.
Nimesikia hujui bei ya kitu.
Kila kitu mi namprovidea nikijua ni dada yangu. So is there, kuna kitu tunaweza tukaongea tena zaidi ya hapo, mimi na yeye?
Juu ikifika pahali imefika hii kitu lazima tujue solution, si ndio?
Solution ni kuita bwana yake hapa. Ajue ukweli.
Lakini wewe umekwama bwana, lazima alee mtoto.
Atamlea, sasa nitafanya aje?
Unasikia?
Sasa hata huwezi can you apologize to your sister?
Sasa ni apologize.
Juu first of all,
Sasa, makosa ni ya bwana yake, makosa sio yangu. Labda tu mimi nimwambie pole kwa sababu nimefanya nini? Nilala na bwana yake, but makosa ilianzia kwa bwana yake.
Na umesema nitoke sister.
Sister yangu ni mdogo wangu.
Na unafanyia sister yako hivyo?
Sasa mimi nifanye aje? Kama ni wewe unaweza fanya aje?
Mimi siwezi kuwa involved na vitu kama hizo.
Sasa si unaona.
Unaona mtoto ni mjinga. Huyu ni mtoto mjinga, huna akili hata kidogo. Hauna.
Wewe endelea kusema yenye unasema.
So umekuwa in relationship na Baba Shani for how long?
Kwanzia niende kwa hiyo nyumba. Sikukaa sana kwa hiyo nyumba. Na akaanza.
Akakuapproach na wewe juu huna mtu ukakubali tu. Mungu Baba. So Mama Shani, what do we do? Juu mimi nilikuwa nafikiria tutakuja tuongee tujaribu kusolve hii kitu.
Mimi hakuna kenye tunaongea zaidi ya huyu na huyu. Huyu ni mjinga, siwezi kaa kuongea na mjinga kama huyu.
Wewe utaniita vile unataka.
Hata hivi hii ni masaa yangu na waste hapa. Acha niende nijidecidie venye nitadecide. Lakini huyu
Ataenda wapi na unasikia ako na mimba?
si kwa nyumba yangu tena.
Wewe usishughulike ukimuuliza, nimejipanga.
Umejipanga? Ama amerentiwa kanyumba?
Ni yeye. Si kwa nyumba yangu tena.
Niko sawa mimi. Wewe usishinde ukiuliza ati nini, ati nitaenda wapi.
Unasikia? Unasikia ujinga ako nazo?
Usishughulike ukimuuliza. Si umeona akitaka kunichapa? Ameniambia ati ya sijui bei ya nini. Na nimekuwa nikimsaidia, nimekuwa nikimlea. Alafu sasa anaamua aje?
Ukanilea ndio ukapata barabara ya kwenda na bwana yangu.
Sasa mimi ningefanya aje na bwana wako mwenyewe ni wa kupita na barabara.
Usishinde ukiuliza hizo maujinga. Sawa?
Mama Shani, umemanage kuongea na Baba Shani? Brian, mjaribu kutatua hii kitu.
Sijaongea na yeye.
Juu sister yako nimeona,
Mimi sijaongea na yeye na hata si feel like.
unajua sasa hapa itabidi nimekubali kuongea juu first of all uko na mtoto wa Baba Shani. Also sister yako ako na mimba ya Baba Shani. So lazima tujaribu kutatua ni nini kilicontribute akajipata hapo. Kuna kitu ushaimfanyia?
Mimi sijawahi mfanyia kitu mbaya.
Unajua maybe kuna kama kosa ulifanyanga ni revenge.
Sijawahi. Mimi sijawahi.
Kitu yenye bwana yake alisema bibi yake amshughulikii sana vile inafaa.
So wewe ndio unamshughulikia?
Sasa si mimi ndo namfanyia kila kitu.
Oh, ni sawa.
Mimi ndo namfanyia kila kitu, akirudi ni mimi.
Ni sawa.
Wewe ukui akitoka kazi umshughulikie, si mimi ndo namshughulikia.
Kumshughulikia in terms of nini yako anashughulikia? Na umesikia Mama Shani ametoka kujisaidia mtoto.
Sasa si ametoka kujisaidia. Sasa hiyo wakati hakuwa na hiyo time ya kushughulika na mzee wake. Alikuwa na time ya kunini mtoto wake.
Huoni ni kama history it's repeating itself? Juu pia wewe umeshika mimba. What if unao ufanyiwe the same same thing?
Mimi siwezi fanyia hivyo, mimi nitashughulikia bwana wangu.
Okay. I get you.
Ni sawa. Ni sawa hivyo venye umejiamulia.
So umesema je story ya Baba Shani? Juu lazima tujue story ya mtoto. Unajua tuwezi sema hatutaki kuongea na yeye. Hatutaki kujua ukweli. Ujue ni nini kilifanya akajipata anachukua dadako. Ni makosa gani umewahi fanya hawezi kusamehea ndo afanye revenge kwa sistako. What do we do? Should we call Baba Shani akuje?
Asha akuja pia yeye atuambie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that